Amechukua dadangu jamani.
Dada yako.
Jamani, ameingia kwenye
Familia.
Sawa sawa.
Hii ni familia.
Okay.
Sawa Ya mzee Kikala.
Ya mzee Kikala.
Kwa hiyo dada akachukua.
Amechukua.
Kitu gani ambacho kinachangia nyinyi mmedumu sana kwenye game mpaka sasa hivi? B Star yuko hapa, lakini pia mzee wangu bro.
Adabu, heshima, kujitolea, kumjali kila mtu, kuwa na ushirikiano katika set. Maana unajua set ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo ushirikiano kwenye set ndio jambo la msingi.
Haya mabadiliko unayaonaje ya Bongo Movie? Na vijana sasa hivi kama amekuja moto.
New kama ni lazima kwa sababu hata sisi tulikuwa new kama. Sio? Tuliwakuta watu. Tukaja sisi tukapokelewa kutokana na uwezo wetu. Tunakwenda wanakuja nyingi. Ili industry ikue ni lazima kuwe na watu wapya. Hivyo kweli ndugu yangu tucheze sisi tu au ungecheza kina mzee Majuto tu, sasa inakuwaje? Leo Msondo iko wapi?
Haonekani.
Tuzungumze ukweli, Msondo Music Band iko wapi? Kwa sababu wakina Ngurumo walibaki kama wao bila kuzalisha vijana wengine wapi ambao wangeweza kusimama nao mapema. Sasa matokeo yake wale wazee wote wameondoka, wanapata kazi ngumu kusimamisha vijana wapya ili kurudisha Msondo pale ilipokuwa. Kwa hata sisi ina maana kwamba tusingekuwa na mwendo wa kupokezana vijiti, brother, tusingekuwepo.
Kumekuwa na maneno mengi sasa hivi kwamba waigizaji wa zamani hawana mafanikio makubwa tofauti na hawa vijana wa sasa, kwamba vijana wa sasa wanamiliki ndinga kali.
Inawezekana kwa sababu unapokaa na producer au sio bwana, yeye ndio yani mna mabishano pale, mimi nataka kiasi hiki, mimi nataka kiasi hiki. Kwa hiyo ukiona mpaka mtu amefanya kazi ya mtu, ina maana makubaliano yamekwenda vizuri. Hivyo vingine mimi nasema ni mbwembwe tu, kwa sababu hata gari mbona ninayo na mimi nimeanza kuendesha gari sio leo wala jana, gari ya kujivunia. Baada ya gari kuna maendeleo gani makubwa ambayo unaweza kuyafanya?
Wewe unaonaje hizi tambo za kina CLAM VEVO kwamba wao ndio wameshikilia game ya Bongo Movie?
Au ni majigambo brother, au ni majigambo tu, au sio bwana? Mwisho wa siku tukae basi kwenye jumba la sinema tukuone kila siku, au sio bwana? Unajigamba afu huonekani eh? Unajigamba hakuna mtu anayekuzungumza. Naingia klini brother. Jigambe watu wanakuona. Jigambe watu waone kitu gani unakifanya, sio kuvaa suti tu shekhe.
Kama unajigamba tu.
Watu wanajigamba tu brother. Tuache majigambo.
Uliona ile kauli ya CLAM VEVO kwamba anamiliki nadhani bilioni 2
kwa ajili ya kazi hii? Safi.
Lakini kauli hiyo unaichukuliaje?
Kujisema kwamba anamiliki bilioni 2. Mungu amsimamie brother. Hii, kama tumefika huko. Safi sana. Kama mtu ana bilioni 2 kwa ajili ya filamu tu.
Kuigiza sini.
Si nakwambia sini tu hizi. Kaka sio kazi ndogo. Sasa sijui project ilikuwa ina budget ya shilingi ngapi alafu na yeye akalipwa shilingi ngapi. Kwa hiyo sijui.
Unazungumzaje usiku huu wa tuzo za filamu Tanzania? Nadhani tunamalizia mwaka lakini tuzo zinakwenda kutolewa.
Huu ni msimu wa tatu. Msimu wa kwanza nilikuwa Mbeya. Niliangalia vijana wanachukua tuzo. Msimu wa pili nikashiriki. Sikupata tuzo lakini series ambayo niliingia nayo ilipata tuzo. Na baba yetu Mzee Kikala akawa ndio mwigizaji bora wa kiume. Kwa hiyo na msimu huu umekwenda ni msimu wa tatu. Kuna vijana wamechukua tuzo waliorudia msimu uliopita na msimu huu wamechukua. Ni mwendelezo mzuri. Ila tu tupunguze chupli chupli ili tuzo zidumu.
Kwa upande wako, labda nikuulize kitu kimoja, ulikuwa katika category yote?
Msimu huu? Msimu huu hapana, sikushiriki.
Sababu ni zipi labda? Maana unafanya vizuri pia.
Tuzo inategemea na kazi ambayo zinazoingia. Mimi nadhani katika msimu huu sikuwa na kazi ambayo inaweza kuingia kwenye tuzo. Yeah.
Kwa nini hujafanya kazi msimu huu?
Sio kwa nini nafanya, yani kwamba niko kwenye kazi ambayo labda itaingia mwakani. Yes.
Kuna waigizaji wengine bwana, unakuta muigizaji sawa alifanya vizuri zamani, lakini kuna muda alienda akajichanganya na mambo ambayo yamepelekea kiwango chake kushuka. Kwa nini waigizaji wengine wanaingia kwenye mambo ambayo yanawaharibia CV zao, yanaharibia tasnia? Shida huwa iko wapi?
Kukosa msimamo tu akili zake. Bana, ukiwa msanii lazima uchunge na nyendo zako pia, sawa. Kwa hiyo kama mtu anakingiuka na kwenda kufanya vitu vingine ambavyo vinamtoa kwenye reli, ni kumwombea Mungu arudi, lakini kiukweli sifurahishwi. Labda una kamwendo kuliko mtu mwingine, kuna washikaji watakuzunguka au sio bana, kukusupport, watakuja nyumbani asubuhi, mtakaa, mtapiga story. Oya, ndio wapo.
Na unazungumziaje uwepo wa machawa?
Wawe kwa mlengo mzuri. Sawa. Wakiwa machawa wakiwa katika mlengo mzuri fine, lakini sio machawa wawe kwa ajili ya kukubomoa au kukufyonza basi mpaka damu yenyewe yote ikaisha she. Si unapoteza, ndio tunarudi kule kule. Huyu mwigizaji au wewe msanii anapotea kwa sababu anafyonzwa sana, hatimaye kesho kutwa anakuwa na kitu basi anaanguka anakufa.
Tubaki hapo kidogo kwenye muziki kwa sababu naamini hata wewe pia ni miongoni mwa watu ambao mnafuatilia kwa namna moja ama nyingine. Ushawahi kukutana na chawa gani ambaye ukaona kabisa kwamba it's too much, yani kwamba anasifia mpaka akakuboa?
Kwanza mimi sitaki kusifiwa. Brother, mimi sitaki kusifiwa. Mimi maisha yangu kusifiwa. Sasa washauri yao bwana, bra, unataka kunigombanisha nao, mimi achana nao bwana. Wacha endelee na maisha yao kwa sababu wengine wako hivyo ndio maisha yao, kwamba wamezoea kusifiwa mtu apate chochote kitu, lakini mwache endelee kama ndio ameamua kuwa ndio lifestyle yake, mwache endelee nayo. Maana kwamba wenyewe wanasema ana push, basi mwache push brother.
Neno la mwisho kwa waigizaji ambao wamekuja kushiriki tuzo hizi.
Kibongobongo, tuzo ni kitu tu, yani kibongo tuzo ni kitu, sio ukitoka pale ndani kwa sababu umepata tuzo, ukija huko nje utakuwa mtu fulani. Brother, niamini usiamini, utachukua tuzo, ukija nje huku ndo kwanza maproducer atakukimbia.
Inasababishwa na nini kitu kama
sote tunaogopa? Yaani nikichukua tuzo mimi si nitakuwa manyota. Sasa ina maana hata mchele inabidi uongezeke. Sasa producer anakula kona kwamba huyo kachukua tuzo star wewe bwana. Kwa hiyo ndio ujue ukichukua tuzo yako, ukichukua nenda katia kabatini, rudi kama kawaida yako, piga mzigo wako.
Ina maana
Usijipandishe kwa manyota sana. Kazi za kibongo zinakukimbia.